Yeah, mi kwa maoni yangu ni kwamba swala hili la maandamano linaonyesha kwamba Watanzania kuanzia vyombo vya dola, lakini na Watanzania wanaelewa kwamba sasa maandamano ni haki ya kikatiba. Ukisoma ibara ya 8(1) ukasoma na ibara ya 20, lakini vile vile ukaangalia hata ibara ya 18 ya Azimio la Umoja wa Mataifa haki ya binadamu, zote zinatambua kuhusu haki ya kujieleza. Maandamano ni namna moja ya kujieleza kwa kujumuika kwa pamoja katika hali ya kutembea kwa amani. Kwa hiyo ni moja ya hatua ya msingi kabisa ya kueleweka kwamba saizi watu wameshaanza kutambua kuhusu haki, misingi ya haki ya kuandamana na misingi ya haki ya uvumilivu wa kusikiliza hata kile ambacho huwezi kukisikiliza, kwa sababu ndio utaratibu wa kijamii. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kupitia maandamano kwamba sasa tunaona kwamba serikali imeona kwamba maandamano ya amani na tu kwamba sijaridhishwa na namna fulani na ninaona haunisikilizi na vyombo nilivyoviweka kunisemea havifanyi kazi yake ipasavyo, basi natoka ili unisikie mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa ni jambo zuri na ni jambo la kistaarabu, na viongozi tena wakati fulani wajisikie huru tu kuwaalika waandamanaji wafike kwenye ofisi zao ili labda wasikie yale ambayo yanachujwa chujwa, inawezekana hayawafikii kwa ile krimu ya mawazo na malalamiko ya wananchi haiwafikii, lakini kupitia maandamano inawapa fursa ya wao kuona moja kwa moja bila mchujo grievance ya wananchi.
Pengine mnatarajia hiki ambacho mnakusudia kikasikilizwa na kutolewa maamuzi?
Mimi naamini mtu yeyote mwenye akili timamu anapoambiwa huko kuna moto hataendelea kwenda. Akiambiwa huko kuna shimo hataendelea kwenda. Tunaiambia serikali yetu, barabara inakoenda kuna shimo linaloipeleka nchi kwenye majanga ya kidemokrasia, na ninaamini serikali yetu ina watu wenye akili timamu, hawataenda na gari huko tunakowatahadharisha.
Ni CHADEMA tu na Tanzania ama kuna vyama vingine ambavyo mmevishirikisha katika maandamano haya?
Ya maandamano haya siyo ya CHADEMA, ni sawasawa na unavyosoma waraka wa Paulo kwa Wafilipi, waraka wa Paulo kwa Wakolosai, lakini anasoma Mnyakyusa ile Biblia. Huu ni waraka wa CHADEMA kwa Watanzania. Kwa hiyo sio maandamano ya CHADEMA, ila ni waraka wa CHADEMA kwa Watanzania kuhusu kureclaim haki za kikatiba, haki za kuwa na tume huru, haki za kuwa na sheria nzuri za uchaguzi, sheria zitakazowafanya Watanzania wakipiga kura warudi nyumbani kusubiri matokeo. Sio unapiga kura tena unaanza kulinda kura yako na mapanga na mikuki. Tunataka tutoke kwenye jamii hiyo twende kwenye jamii ya kistaarabu, na nadhani serikali yoyote with the name haiwezi kuchukia jambo jema kama hili.
Asante.